Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni na ndugu yetu Mr. Kingo. Tuliishia pale alikuwa anataka kusafiri kwenda sehemu nyingine kutafuta maisha. Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Tuendelee.
Kweli
Sauti kidogo.
nilichanganyikiwa sana kutokana nilipotoka kule, nilishafanyiwa mambo mengi ambayo sio. Na kweli nilifika kwenye hicho kijiji fulani kinaitwa Vila. Hapo kijijini kulikuwa na mambo mengi mishemishe ambazo kuna vigari ambavyo vinakwenda huko nani boda. Hapo kuna kama kijiji fulani, kuna watu wanalimalima sana mashamba. Bwana, kwa hiyo mimi nilikaa pale kwa pembeni peke yangu, nikawa nafikiria haya maisha yatakuwaje, mpaka sasa hivi sijajua nitasafiri vipi. Nilichanganyikiwa kwa kweli. Alafu muda huo nilikuwa na njaa sana, kwa sababu nilikuwa sijala kama siku mbili, sijaingiza kitu chochote mdomoni. Baada ya kunywa maji, nilikuta sehemu kuna maji, nikachota na kifuu nikanywa. Sasa basi, kwa sababu kuna sehemu hapo hapo nikaangalia kina mama walikuwa wanauza mama ntilie pembeni. Kwa kweli nilikwenda nikasogea ile sehemu niweze hata kumwambia mtu basi nigee hata chakula kilichobaki nile, lakini sikuweza kupata muda huo kumwambia mtu. Katika kukaa nikamwangalia dada mmoja mama ntilie, alikwenda sehemu kulikuwa kama kuna kijalala, akamwaga chakula maugali maugali yale. Alivyoyamwaga yale maugali maugali, kwa kweli na mimi nikaona hapa inabidi tu maisha yangu niyaibadilishe niweze kuokoa maisha. Ikabidi niunyatie ule ugali. Nikasogea mpaka pale kuna jalala, nikaangalia kuna mtu alioniona, nikauchota ule ugali, nikautia katika kidude fulani kama kibati, nikaenda kwa pembeni, nikaanza kutafuna ule ugali. Kweli huku namuomba Mwenyezi Mungu, nasema da, haya ndio maisha ambayo niliokuwa kwamba nayataka ili nisafiri, lakini kutokana mimi mwenyewe na njaa inabidi ndio hivyo, kwa sababu nikisema nisifanye hivi nitakufa, kwa sababu sina hela, sina ndugu, sina nini. Kweli nilipokula ule ugali kidogo nikawa nimepata kama afueni, nikaenda pale kwenye lile banda nikamuomba mama mtilie yule, nikamwomba nisaidie maji ya kunywa. Yule dada kweli alinipa maji nikanywa, lakini yule dada aliniangalia sana kwa kuona huyu vipi huyu kijana, lakini hakuniuliza chochote. Mimi nilitoka pale nikaenda kukaa pembeni, nikawa nafikiria sasa, yeye safari yangu hapa itakuwa vipi? Nikiangalia mishemishe, labda nimuone hata Mtanzania au baharia yoyote, lakini sikuweza kumuona hata baharia yoyote ambaye anaweza nikawa nikamuomba bwana kwamba ndugu yangu nisaidie hivi ili tuweze kusafiri pamoja, nimhadisie matatizo yangu. Kwa kweli nilishindwa, lakini muda huo kwa kweli ulikuwa unakwenda, muda ulikuwa ni jioni. Nikasema da, kwa maisha haya inabidi hapa leo nitafute tu sehemu ya kulala, lakini kama nitalala sehemu hii naweza nikakamatwa, kwa sababu hii sehemu iko wazi. Alafu mida hiyo watu wengine ndo tayari wanaanza kuondoka ondoka, kwa sababu hapo ni watu wanafanya business, biashara, kama ni sehemu tu ya nani, mtu anafanya biashara, wanafanya biashara zao alafu wanaondoka, hiyo sehemu inakuwa ni wazi. Lakini siku hiyo ya kwanza sikujua kwamba kutakuwa vipi, lakini kwa mawazo ambayo nilikuwa nayo nikasema hapa kama nitalala hapa nitakamatwa. Akili ikaniambia kwamba bwana wewe sasa inatakiwa ujisogeze pembeni kidogo, angalau hata kuna kipolipoli kama utapata hata sehemu ya kujihifadhi. Kweli nilitoka pale kwa muda huo nikaelekea kuna njia fulani ambayo sikutegemea hii njia kama nitafika sehemu ambayo naotaka kwamba niweze kujipumzisha. Kweli nilikwenda, kufika mbele nikakuta kuna mashamba mashamba ambayo yamepandwa mahindi, mipunga, unaona bwana, matunda mengi tu. Lakini katika kuangalia kwangu nikaja nikaangalia kuna sehemu kulikuwa kuna kama mapapai yamepandwa. Unaona bwana, kweli katika kuangalia hivi pembeni huku na huku sikuweza kuona mtu. Nikaenda nikasogelea ule mpapai. Ule mpapai kidogo ulikuwa ni mrefu, kwa kusimama sijaweza kuupata. Nikaona ngoja tu nifanyeje, nikwee. Unaona bwana, yani kukwea kama mtu unakwea unakwenda na nani kama unapanda mnazi tuseme. Kweli basi nikakwea ule mpapai, kweli nikagusa ile papai moja. Ile papai nilipoligusa likawa limedondoka chini, kwa sababu lilipodondoka chini alikupasuka sana, kwa sababu lilikuwa halijaiva vizuri. Kweli lilipodondoka chini na mimi nikasereleka faster pale kwa chapchapu, nikachukua lile papai, nikachukua mti nikalipasua, nikaanza kula huku na kula. Kipindi hicho kikiza tayari kishaanza kuingia.
Kwa maana ni usiku tayari unaanza. Unaona bwana, huku naangalia huku na huku, labda asije akatokea mtu yoyote ikaja kama shida, kutokana nilikuwa bado muoga kwa sababu vyama vilivyopitia kutoka huko nyuma, nikaona hapa sasa nisije nikakamatwa watu wakaniua au wakanifanya chochote. Kweli nilikula pale, baada ya kushiba sasa nikawa nafikiria kwamba da, sasa maisha haya yatakuwaje? Kwa sababu kitu kikubwa nafikiria kwamba inabidi nisogee mbele kwenye safari yangu, sio masuala haya ya kula. Ndiyo njaa inatokea, lakini kufikiria kwamba je, itakuwaje mimi niweze kusogea mbele kutokana na maisha yangu, sababu ninapokwenda bado sijafika bado. Basi kweli muda ulizidi kwenda, nilikaa na kusikiliza za mbali sana mwazana, kuna watu wanapiga mwazana. Nikawa nafikiria kwamba ni kama nitajaribu labda niweze kwenda huko kutafuta msikiti, lakini kwa usiku huu naweza nikafanyiwa chochote. Inabidi tu nitafute sehemu hapa mimi niweze tu kujihifadhi kwa usiku huu. Asubuhi patapokucha nitapata akili nyingine yoyote. Basi kwa kweli nilipata mawazo hayo, na nilipopata mawazo hayo Mungu akaniambia basi tafuta tu sehemu uweze kuna nani kujihifadhi. Sasa nikafikiria kwamba haya maisha ya kuona kwamba kulala tu chini hivi aweza akatokea mnyama yoyote mkali akakuzuru, kwa sababu pale kulikuwa ni polini. Kaona hapa inabidi tu nitafute angalau kimti niweze tu kusogea hata juu kidogo ili niweze kuangalia maisha yangu mengine. Kweli nikajaribu tena kusogea pembeni ya lile shamba, nikakuta kuna mti ulikuwa umekatwa. Ule mti naona ukajichipua. Umeona bwana, lakini ile tawi alikuwa kubwa sana. Nikaona hapa hata nikijihifadhi kidogo ni afadhali. Huo mti haukuwa mrefu sana, lakini nikaamua kwenda pale kupanda, nikakaa, nikawa nafikiria tu da, haya maisha na kwa sababu huko nilipotoka nyumbani Tanzania, kweli ndugu zangu kama wananiona kweli maisha nilopitia na mpaka nilipotoka mpaka hivi, hawa je, mabalia wenzangu ndo walisafiri hivi kweli au kweli? Wakati mwingine nafikiria kwamba da, nataka nilie, lakini da, kiangalia ndo haya ndo maisha, nitafanyaje kwa kweli? Basi kweli muda ulizidi kwenda, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kweli kulikucha. Unaona bwana, kulipokucha nikaona tu kwamba hapa nikisema nizidi kukaa hapa watu, kwa sababu hapa ndo kuna shamba, wanaweza watu wakaja kwenye shamba watu wakaniona, alafu ikawa matatizo mengine kwangu mimi. Nikaona sasa wacha nifanyeje, niweze kutokomea mbele zaidi, niweze kupata nafasi, labda naweza nikapata hata kazi ya kulima, kazi ya kufanya nani kitu chochote, naweza nikapata nauli. Akili hiyo ndio ikawa nipo nayo kwa kweli. Basi kweli nikazidi kutokomea poli kwa poli na kwenda poli, natokomea kwa mbele, naenda tu huku naomba Mwenyezi Mungu. Kweli nikaenda sehemu fulani nikakuta watu wanalima lima, yani kuna mashamba makubwa tu hapo, watu wanalima huku na watu wako bize bize. Unaona bwana, kweli nilifika ile sehemu nikawa sasa nimefanyeje, nimesimama naangalia hapa nani naweza nikamfuata akanisaidia. Kweli nikamwona mama mmoja yupo pale na vitoto vyake viwili, vile vitoto vya kiume wamekaa au ni wakulima, wameweka maji pale pembeni na vyakula vyao. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi ikabidi nisogee pale. Niliposogea ikabidi niweze yule mama kama kuongea naye. Umeona bwana, nilipojaribu kuongea naye yule mama, mama akawa kama anaogopa ogopa, akaona da, hawa ndio watakuwa labda mabandidu. Umeona bwana, kwa sababu ile nchi yao kuna watu ambao mabandidu hao ndio watu ambao wabaya sana. Unaona bwana. Kwa hiyo mama akawa kama ananiogopa ogopa, ila yule mama mimi nikawa tu nampa ishara nyingi tu kutokana mimi na njaa, nataka kazi. Umeona bwana, yule mama akaniambia bwana, da, kazi hapa labda uende huko mbali kidogo ndo kuna matajiri, mimi ili shamba langu kama ndio mnalima mwenyewe na watoto wangu. Yule mama ikabidi aliponielekeza vile, kweli mimi sikwenda mbali sana, nikawa nimekaa nimejinamia. Umeona bwana, kwa kufikiria tu kwamba da, hapa sasa itakuwaje? Haya ni maisha ambayo yashakuwa tabu kwangu mimi. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa kwa kweli nikawa nasubiria tu yule mama kama atakuwa amemaliza pale kazi, nijaribu kumuomba labda naweza nikapata hata malazi kupitia kwake, niweze kupata tu msaada kunisaidia hiyo sehemu ambayo labda kuna matajiri au niweze kupata hata sehemu ya kulima, niweze kujua kuna kuaje. Basi kwa kweli nilikaa kwa muda mrefu Kwa sababu kulikuwa ndo muda wenyewe ni bado mchana, jua linawaka sana. Muona bwana, kiu kilinishika, nikarudi tena kwa ule mama kumwambia bwana, mama nigee maji. Kweli ule mama alinipa maji, mama kawa anashangaa, lakini nikawa najitahidi kama kujipendekeza fulani ili mama aweze kuona, lakini yule mama kwa kweli alikuwa yuko serious na watoto wake, kwa kuona kama labda mimi nataka kufanyaje kunani kumfanya kitu chochote. Kweli nilichanganyikiwa sana pale. Sasa nikaona hii itakuwa ni dharura ambayo sitaweza kuinani. Huyu mama anaweza labda akapiga hata simu hapa au akapiga kelele, nikashangaa na kuja kukamatwa, alafu itakuwa matatizo. Kweli nikasogea pembeni. Kusogea pembeni, nikawa nafikiria kwamba da, hapa sasa inabidi nirudi tena pale pale kwenye lile shamba ambalo nilochuma papai kule kule, labda naweza nikawakuta watu tayari wameshafanyaje, wamefika, labda nikajaribu kuomba kama kuna kazi niweze kufanya. Naona bwana. Kwa hiyo kweli nikajitahidi kusogea tena kurudi tena huku nyuma. Kweli niliporudi nyuma, unaona bwana, nilivyorudi nyuma nikaenda ile sehemu. Kweli ile sehemu nilipofika mara kwanza nikakuta kama kuna ukimya fulani ambayo sikuweza kuona mtu. Kumbe kulikuwa na watu wamekaa chini, watu wawili wanaume. Nafikiri wale ndo wenye lile shamba. Umeona bwana. Kweli mimi nilipofika ile sehemu, wale jamaa ikabidi wawe kama wananiangalia sana kwa macho makali, kuona kwa kuona huyu mtu anapita au huyu mtu amekuja katika ile shamba kufanya kitu chochote. Umeona bwana. Kweli mimi nikaona taa inabidi tu niwafuate wale watu nijaribu kuwahadisia matatizo yangu kweli. Lakini sasa najifikiria kwamba hata nikadisia matatizo kwa sababu lugha ile mimi kwa sababu sifahamu hasa kiundani, nitaona hawa nitahadisia kimatatizo zaidi. Hapa tu inabidi niwaombe tu vile vile tu kama kutakuwa na labda mambo ya kazi nisaidiwe niweze kusonga mbele. Basi kwa hiyo wale jamaa nilivyowafuata pale nikawaambia, jamani, vipi mnaweza kunisaidia kazi? Wakaniambia, bwana, sasa sikiliza, kama unahitaji kazi, kazi hapa ipo, lakini kazi yenyewe hapa ni ya kufanya, inatakiwa kulima, lakini sio maeneo haya, ni maeneo mbili yale yale maeneo aliyoonyesha yule mama. Umeona bwana, mimi nikaona da, sio mbaya kweli. Wale jamaa kusema kweli walinichukua kutokana na muda ulikopo bado, nikaondoka nao wale jamaa. Nilipotoka nao wale jamaa, tukaenda sehemu moja ambayo hiyo sehemu hapo kuna sehemu kuna mang'ombe, mambuzi mbuzi, watu wanachunga. Umeona bwana, nilipofika ile sehemu pale, wale jamaa ikabidi waanze kuongea na majamaa, ndo mabosi ambao ndo katika lile eneo nafikiri. Jamaa akaanza kuongea nao, bwana, huyu tumtoa kule shambani kwetu, alikuwa anataka kufanya kazi vibarua vibarua. Umeona bwana, yule jamaa nafikiri aliniangalia kwanza chini mpaka juu, kwa sababu mtu kama unajua anataka kukusaidia unaweza kumjua kwamba huyu mtu jinsi alivyo tu, unajua hapi yake, unaweza kujua kweli huyu. Lakini yule jamaa jinsi nilivyomuona, nikaona huyu mtu kama kuna kitu ambacho amefikiria kwamba anaweza kitu chochote akanifanyia. Kumbe bwana, yule jamaa alikuwa katika wale jamaa waliokuwa pale, walikuwa jamaa kama watano, mmoja alikuwa ni mtu wa serikali ya pale pale Msumbiji. Jamaa akasema kwamba bwana, hawa watu design hii wa Tanzania mara nyingi sana wanakuwaga ni wezi. Umeona bwana. Kwa hiyo bwana, huyu mtu sisi hapa kumsaidia kazi, anaweza akachukua hata ng'ombe zetu akatuibia mbuzi. Hawa ni watu wa michongo michongo, unaona wanapokuwa wanaongea wenyewe katika kilugha chao. Unaona, yule jamaa akaambia, bwana, mimi kwa huyo kumpokea hapo itakuwa sio rahisi ili afanye kazi hapa. Wale majamaa wakanifuata pembeni, wakaniambia, bwana, hapa hakuna kazi yoyote bwana. Kwa hiyo kama wewe inabidi sasa uweze, tunakuelekeza tu uende sehemu yoyote huko mbele ukatafute tu kazi nyingine. Kweli nilikaa pale kidogo kama dakika 20, nilichanganyikiwa kidogo na akili yangu kusema kweli ilivurugika sana. Umeona bwana. Sasa basi nilivyotoka pale mimi mwenyewe kama mwenyewe sasa nikawa naelekea kurudi kule kule nilipotoka sehemu ile ambayo nilosaidiwa mara ya kwanza. Umeona bwana, nilosaidiwa ile sehemu mara ya kwanza. Nilipotoka ile sehemu kule niliposaidiwa kule mara ya kwanza kwa wale madada ambao walionisaidia nani, walionipa maji na kuchukua kile chakula pale kuokota. Umeona bwana, wale madada ndo nikawaomba, wakaniambia bwana, sikiliza wewe kaka, kama unataka kazi, wanzako kazi wanafanya, kuna sehemu moja huko karibu na boda, watu kule wanafanya kazi, wanakata mikaa huko. Unaona bwana, nikafikiria nikaona da, hiyo kazi mimi naweza nikaifanya. Yule dada akaniambia, sasa sikiliza, mimi ninachokwambia Leo tutaondoka na wewe, tutakwenda kule, tutakupeleka ukafanye hizo kazi, kama kweli unaziweza hizo kazi ni ngumu, lakini kama unaweza kufanya kazi basi fanya hizo kazi, utaweza kuzifanya, utafanya. Kweli wale madada walipomaliza chakula, mimi au bwana, wale madada kusema kweli nilitoka nao hana kwa ana mpaka nilipofika sehemu ambayo kwao hiyo sehemu ndo, kwa sababu wale maisha yao mara nyingi yanakuwa ni mapombe mapombe, upisha mapombe mapombe. Nilifika hivyo hiyo sehemu nikawakuta jamaa walevi walevi wanakunywa pale, akaniambia sawa, ndo wenzako wote wanafanya kazi. Kwa hiyo akawaelekeza, akamwambia bwana, basi huyu mtu sisi kesho tutaondoka naye ili tukafanya naye hiyo kazi. Umeona bwana, kweli mimi nikalala kilabuni siku hiyo hapo wanapouza uza mapombe, nikalala hapo hapo. Kweli asubuhi kulipokucha, wale jamaa kweli walinichukua. Unaona bwana, wale madada kipindi hicho tayari nishachana nao, walinichukua wale jamaa ndo wakanipeleka huko sasa kwenye kukata mkaa. Nikaenda huko sasa, tukaanza tukata miti, maanake mkaa kwa kweli ilikuwa ni sio kweli, nilianza kukata miti ile kweli. Nilipokata miti siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, kweli mimi nikamwambia jamani, kusema kweli sasa hivi najisikia hali yangu.